Na bila shaka hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana. Leo hii tuyaangazie ama tuviangazie vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimepata kuandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya kimichezo, kurasa za mbele lakini pia kurasa za nyuma, ikiwa leo ni Juni 26 mwaka 2023, siku ya Jumatatu. Karibu twende tukaangazie, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Mwanaspoti tuweze kufahamu nini kimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo la leo hii Jumatatu Juni 26 limeandikwa Mwamba akasema Mayele Diarra wasiondoke, kipa bora umahiri wa Diarra umempa tuzo CAF ligi kuu na Azam Sports Federation Cup. Lakini wameendelea kuandika Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele, goal machine, ukali wa kutupia mabao umempa tuzo kibao. Alafu pale ikiwekwa picha ya kocha wao mpya yule wa Yanga ambaye alikwisha kumtambulisha. Sasa ndio ameandika kwamba Mayele Diarra wasiondoke, Mwamba akasema wamo Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye. Lakini taarifa nyingine inayopatikana kwenye kichwa hichi cha habari kimeandikwa mwenyewe yafunguka Simba ya Mganda beki Mkameruni. Ni beki gani huyo? Ukisoma taarifa iliyopo kwenye gazeti la Mwanaspoti utapata kuelewa zaidi. Lakini thank you kwa Mkude ina maana gani? Wakaweka alama ya kuuliza. Picha ikimuonyesha Jonas Mkude ambaye amekwisha kutemwa na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mziki mkali wa gofu anaenoa vipaji. Nziku mkali wa gofu anaenoa vipaji. Lakini taarifa nyingine imeandikwa Man United yamtibulia Kasheu kutua Chelsea. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo inapatikana kwenye kurasa za mbele kabisa za gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo la leo Juni 26. Na moja kwa moja tunakwenda kuliangazia gazeti jingine, gazeti la Nipashe kurasa za michezo limeandika Kikwete aifunda TFF kwa Mayele Baleke, pia aionya Mashujaa isilale ligi kuu, mkuu wa majeshi naye ahidi. Hizo ndizo taarifa ambazo ziko kwenye gazeti la michezo. Ukipata nakala yako ya gazeti la Nipashe utaweza kuelewa zaidi. Chelsea yakataa ofa tatu kwa Mount. Kisha nyingine imeandika kocha Yanga atema cheche. Kocha mkuu huyo mpya wa Yanga ambaye amekwisha wamezungumza hapo jana pale juzi kwenye mkutano, kwenye ile video fupi ambayo ilikuwa ikionyeshwa, sasa wamesema atema cheche. Taarifa nyingine iko kwenye gazeti la Mwanahabari moja kwa moja leo hii Jumatatu limeandika Kakolanya aziweka njia panda Azam FC na Singida Fountain Gate. Lakini pia striker Romelu Lukaku agomea mamilioni ya Waarabu. Chama mbioni kuongezwa mkataba Simba. Hii taarifa ya Kakolanya tukirejea ni baada ya kuachana na kuhusishwa kwenye hivi vilabu viwili Azam ama Singida Fountain Gate FC. Sasa inaandikwa kwamba aziweka njia panda, njia panda, aende kushoto ama aende kulia, ndio taarifa ambayo iko. Lakini Habari Leo pia limeandika kwenye kurasa za michezo, Kikwete akerwa wingi wa wachezaji kwa kigeni. Ni mheshimiwa rais mstaafu. Lakini pia Mbeya City yakiri kuzidiwa ni taarifa nyingine ambayo ipo kwenye taarifa hizi za michezo kwenye gazeti hili. Tunafahamu tayari Mbeya City wamekwisha kupewa mkono wa kwaheri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kutandikwa na Mashujaa FC kutoka Kigoma, kisha Mashujaa wa kupanda daraja. Taarifa nyingine ambayo ipo ni akina Diamond waibua shangwe, mayai yawapa somo viongozi Yanga. Taarifa hiyo pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Nami niseme asante, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo zipo kwenye magazeti mengi ya hapa nchini kwenye kurasa mbalimbali za kimichezo.